Sana mtazamaji wa Mamlaka TV popote pale ulipo, tumerejea tena katika awamu yetu ya pili na ya mwisho kabisa katika kipindi hiki cha Mamlaka Breakfast asubuhi ya leo. Nitakalo King'ang'a nitaitika, na asanti sana kwa nyinyi wote ambao mnazidi kutufuatilia popote pale mlipo. Zidi kuwasiliana nasi kupitia nambari za arafa zilizo chini ya kio chako cha Mamlaka TV na vile vile katika ukurasa wa Facebook Mamlaka Television. Grace Njeri na Kariuki Ng'ang'a ndizo kurasa zetu ambazo unaweza ukaongea nasi kwa urasmi kabisa kupitia nambari ya rafa ni zilizo chini ya kio chako cha Mamlaka TV. Tumerejea tena na sijarejea peke yangu, nimerejea na mwalimu Gachohi, sio mgeni sana kwa macho ya wengi ndani ya jimbo la Nakuru na vile vile katika ulingo huu wa media amekuwa akitembea hapa na pale haswa kuhusiana na masuala ya kisiasa, lakini kwa siku ya leo sijamleta hapa kama mwanasiasa, nimemleta hapa kama mwalimu ili aweze kutufunza mawili matatu kuhusiana na jambo ambalo ni la cult and cultism, angalau walioachwa nyuma waweze kufahamika hili jambo ni lipi na kwa nini lipo kwa sasa. Je, limekuwapo ama limekuja juzi? Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Karibu sana.
Thank you.
Yes, na wengi pengine hawajapatana na mwalimu Gachohi ama wanajiuliza, je, huyu ni mle mwalimu Gachohi yule mmoja? Tawasalimia watazamaji wa Mamlaka kupitia kamera nambari 2 na vile vile uelezee mwalimu Gachohi ni nani kwa ufupi.
Asanteni sana watazamaji. Jina langu ni Mwalimu Michael Gachohi, na mwalimu sio taaluma peke yake. Mimi ni jina ambalo liko katika kitambulisho. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi nimekuwa mwalimu kwa shule zaidi ya miaka 31, lakini nikastaafu mwaka wa 2021, mwezi wa 11 tarehe mosi. Na kwa hivyo saizi mimi ni trained and certified life coach. Sisi tunawashauri mambo watu kwa mambo ya maisha, na kwa hivyo hivyo ndivyo, hiyo ndio kazi ambayo ninafanya. Jambo la pili, nimekuwa nikihudumu katika kati ya wanafunzi hususan kupitia Kenya Students Christian Fellowship KSCF na Fellowship of Christian Union Focus, na wale wanafunzi ambao wako katika shule za upili na pia wale wako katika vyuo mbalimbali tumekuwa tukiwahudumia.
Miaka 31 kama mwalimu.
Yeah.
Kwa kifupi tu kama nusu dakika hivi, that experience imekuwaje as a teacher? 31 years is not a joke.
Mimi ni mwalimu ambaye I became a teacher by choice. Huwa ninasema ya kwamba kuna watu hata wa jamii hawajawahi kunisamehe kwa sababu mimi niliqualify hata kufanya medicine, kwa sababu mimi ni wakati wa ile tulikuwa tunaita A level.
See,
Katika A level nikafanya MCB, Maths, Chemistry and Biology, na nikapata alama ambazo zingeniwezesha kwenda katika chuo kikuu kufanya kuwa daktari, lakini mimi nikasikia ninataka kuwa mwalimu, na kwa hivyo kwa sababu ni jambo la kujitolea, mimi nimefurahia kabisa kazi ya walimu. Isipokuwa tu niseme ya kwamba walimu katika nchi yetu
Kuna kile kiwango ni kama wamedunishwa kidogo.
wamedunishwa, na unakuta ya kwamba ukienda katika nchi zingine mwalimu ndiye anapata mshahara wa juu zaidi, kwa sababu unakuta yeye ni yeye ambaye anafanya hawa wengine wote ambao wana hudumu katika taaluma tofauti tofauti wawepo. Hakuwezi kuwa na daktari, hakuwezi kuwa na injinia bila mwalimu.
Bila mwalimu kweli.
Lakini unakuta ya kwamba katika nchi yetu ni kama wametekelezwa kiasi, na unakuta ya kwamba ndio sababu watu hususan miaka ya hapo awali walimu walikuwa wakijulikana kwa maandamano wakisema solidarity forever.
So tuachane sasa na tuingie katika mada rasmi ya siku ya leo kuhusiana na ni nini jambo ambalo linataka kuangazia kwa kina sana. Hili ni jambo ambalo limekuja katika uso wa wengi kuhusiana na janga ambalo lilitokea kule upande wa Kilifi katika kijiji cha Shakahola kwa kanisa la Bwana Mackenzie ama Pastor Paul Mackenzie, na vile vile tukaona sasa kuna jambo ambalo linaonekana likiweza kuchipuka katika vyombo vya habari kuhusiana na hili jambo haswa linahusiana na mambo ya kidini. Kwanza tuguzie hilo, what's cultism Bwana Gachohi, na tunaweza define cultism kiaje haswa katika ulimwengu wa kisasa?
Tuseme kwa kifupi sana, ni kundi la kidini ambalo linafunza mafunzo zushi. False doctrines, mafunzo ambayo hailingani na neno la Mungu. Na we have both Christian cults and we have cults even in other religions. Na kwa hivyo wakati tunapoongea katika hususan Christian cults, what we call Christian cults.
The Christian cults.
Yeah, hizo ni makundi ama ni kundi la watu ambalo wanafuata mafunzo ambayo hailingani na neno la Mungu, ama the interpretation of the Bible is And their teachings, of course it's the teachings come from interpretation.
And their teachings.
Doctrines zao, mafunzo yao, yale ambao wanafunza ni mafunzo ambayo hailingani na neno la Mungu.
Hayaendani kamwe.
Yeah.
Na sasa hebu tuangalie sasa hili jambo la kule kwa Pastor Mackenzie. Na sasa tuilete kulingana na the teachings of the Bible. Wanafunga hadi kifo. Na ni sawa katika Ukristiano kuna kufunga. Lakini sasa hapa kuna kufunga hadi kifo.
Unajua kuna mambo mawili ningetaka kutaja juu ya hayo. Na sana sana mimi ningetaka tuangalie wakati tunapoongea juu ya cults and cultism, tusiwe na emphasis kwa Mackenzie.
Kwa Mackenzie, ndio.
Kwa sababu ningetaka tuwe na emphasis
Ya nini haswa?
Ya kusema, unajua huwezi jua fake notes unless you know the true one, the genuine one.
And, yeah.
Kwa hivyo ningetaka tuangalie tuone ya kwamba kati ya hizo mafunzo ni nini ambayo saa ingine
Nitajuaje hii si sawa, hii ni sawa.
Exactly. Na kwanza ningetaka kusema ya kwamba karibu wale wote makundi hayo tunasema ya kwamba wanafunza mafunzo ambayo hailingani na neno la Mungu. Kwanza wanachukua neno la Mungu pahali pamoja na wanali emphasize. Yeah, na kama vile umesema mambo ya kufunga ni jambo ambalo liko katika neno la Mungu, ni jambo ambalo liko katika hata
Katika
mafunzo hata dini zingine.
dini
Hata dini zingine. Unaona Waislamu wakati wa Ramadhani Wanafanya hivyo.
Waislamu walikuwa wamefunga juzi.
Kwa hivyo sio jambo ambalo ni mbaya, sio ni jambo ambalo halistahili. Lakini wakati tunapoenenda na tunakuta ya kwamba watu wanafunga mpaka wao wanaaga dunia, ama kuna watu ambao wanawaangalia kulingana na zile ripoti tunapata, kuna watu wale wanawaangalia wahakikishe ya kwamba hawajaenda kunywa maji ama hawajaenda hawajakula chakula. Hiyo that is only ile, hiyo inawezekana tu ikiwa ni Mungu mwenyewe ameagiza. Tuseme for example, unaona mtu kama Musa, hata Yesu Kristo yeye mwenyewe alifunga siku 40 usiku na mchana bila kula bila kunywa. Lakini hiyo that is divine, that is something divinely whatever Approved.
Approved.
Ni kitu ambayo Mungu mwenyewe. Lakini mwanadamu hata wakati anapofunga, kuna aina nyingi ya kufunga. Na sitaki kuongea juu ya hayo, Hata unakuta Danieli alifunga.
Kuongea mambo ya kufunga sana.
Alifunga vipi? Wao wakati wengine wanapewa nyama na mapochopocho ya wale ya kutoka meza ya mfalme, wao wanasema hapana, sisi tupe mboga na maji peke yake. Hiyo ni aina ya kufunga. Kuna aina ya kufunga ambapo mtu anakaa bila kula chakula, lakini anakunywa maji. Kuna aina ya kwamba unaondoa, kama tuseme wa Katoliki wakati wa Lent, unakuta ya kwamba wakati wa Lent hawakuli nyama, hususan Fridays, na wengine hawakuli nyama kwa hizo siku 40. Kunataka kusema ya kwamba kuna kujinyima, inafika kujinyima, lakini shabaha ya kufunga inastahili ili uwe na wakati wewe wa kunena pamoja na Mungu.
Wow.
Sio ati unafunga kama ni hunger strike ama unafunga ili ufe. Shabaha ya kufunga Ni ya muhimu, ni ya muhimu, ni ya muhimu.
Ya kufunga. Lazima ukuwe na lengo fulani, na hili lengo ni kuongea na Muumba wako.
Wakati wa kujinyima unaweka mambo mengine yote kando ili uwe na nafasi ya kunena pamoja na Mungu, kumsikiza Mungu na kunena pamoja na Mungu.
Now, hapa mwalimu, kuna mambo mawili, na cult ni jambo moja, cultism ni lingine, ama zote ni kwa jumla ni kitu moja?
Unajua cult nimesema ni kundi ambalo liko na mafunzo ambayo hailingani na neno la Mungu.
Ni kundi, mafunzo fulani. Cultism hiyo ni cult.
Hiyo ni cult.
Na
Cultism ni kufuata mafunzo kama hayo. You know, it's different from occult.
oh.
There is cult and occult.
Aha.
Occult ni wakati mtu ama watu ambao wanafuata dini ambayo inamwabudu shetani because they are there.
Occult.
Yeah, occult. Hao ni watu ambao hata wajiitanishi na Mungu, hapana, hawajiitanishi na Wakristo.
Hapana. Hawa wako kivyao. Hawa wako
Hawa ni watu ambao kama vile ulikuwa ukisikia nyakati zilipokuwepo watu wanakiongea juu ya devil worship. Kuna watu ambao wamesema Freemason na wengine kama wale.
Mason.
Watu ambao dini yao hiyo ni dini. Occultism is worship of evil.
It's another religion of
Yes, worship of evil. Wale wakati watu wanaingia katika kumwabudu shetani ama kufuata mafunzo kama ya uchawi na mambo mengine kama hayo. That is now different from cultism.
different from cultism.
Yes.
Kabisa.
Occultism and cultism are different.
Wow.
Lakini wakati tunapoongea juu ya cult, unajua hiyo ni jina ya Kiingereza.
Ni Kiingereza.
Cult nimesema ni kundi la watu ambalo linafuata mafunzo zushi.
Ni kundi. Now, pia sasa hapa imenipeleka mahali ingine na nataka tupelekane polepole pamoja na mtazamaji wetu. Nitajuaje mimi kama mfuasi wa dini fulani nimeingia kwenye cult ama cultism?
Jambo la kwanza, na hilo ni jambo la muhimu sana. Hebu ni nene kwa kifupi sana kwanza, tujiulize kwa nini haya mambo yanatukia. Alafu tutaangalia wakati utajuaje.
Why,
Jambo la kwanza ni kwa sababu tuko katika nyakati za mwisho.
nyakati za mwisho.
Na Paulo yeye mwenyewe akaandika katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 aya ya kwanza, nikisoma kwa Kiingereza inasema ya kwamba now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devils, speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron. Mimi nataka kusema ya kwamba in the last days, in the last times. Kwa hivyo hiyo kwangu ni thibitisho ya kwamba tuko katika nyakati za mwisho. Jude naye akaandika katika Jude verse 3 ikasema, beloved, when I give all diligence to write unto you of the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that you should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. For there are certain men crept in unawares, who were before of old ordained to condemnation, ungodly men, turning the grace of God into lasciviousness and denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ. Kwa hivyo unaona, yes, unaona ya kwamba kutoka pale mwanzo kuna watu na watu ambao walikuweko hata wakati wa Isuna, even in the first church.
That's the book of Jude. Kulikuwa tu na hawa.
Yesu Kristo mwenyewe katika Mathayo 24 akaambia wanafunzi wake ya kwamba for there shall arise false Christs and false prophets and shall show great things, great signs and wonders, insomuch that if it were possible they shall deceive the very elect. Ya kwamba wanaweza danganya hata wale wateua.
Hata wale ambao wameteuliwa.
Yes. Kwa hivyo jambo la kwanza ile inafanya hili jambo litukie ni kwa sababu hiyo ni thibitisho ya kwamba ni siku za mwisho.
La masiku ya mwisho.
Tuko katika siku za mwisho. Jambo la pili ni ya kwamba watu wasomi Biblia, wanangojea mchungaji awasomee neno la Mungu, naye anasoma na kuinterpret vile ambavyo anataka.
Na wewe anasoma mahali.
Unajua Biblia imesema katika Hosea mlango wa 6 na aya 4, my people perish because of lack of knowledge. Mtu asipojifunza neno la Mungu
Utakosa ile hekima.
atakosa hekima, atakosa hiyo. Kwa hivyo tukifikia kwa swali lako ya kwamba utajuaje, huwezi jua unless you know what the Bible says.
Nimeingia.
You cannot know. Kwa nini? Unaona katika Acts, the book of Acts 17 verse 11, Biblia inasema ya kwamba watu wa Berea walikuwa watu wangwana, they were more noble than the people of Thessalonica.
Yani wao walikuwa wangwana, nikisema sijui kama ungwana, more noble, no, more noble.
Ni ungwana ama walikuwa wenye heshima yao.
Heri, walikuwa heri kuliko watu wa Thesalonia. Kwa nini wa Thesalonike vile walifanya, unakumbuka hata Paulo alipowaandikia, alikuwa akiwaandikia kwa sababu kuna baadhi ya watu kati yao ambao walikuwa wameenda wanakawafunza ya kwamba Yesu asharudi tena. Now he was writing to them that Jesus has not yet come back. Kuna quotations ambazo huwa tunasikia especially second
Tunasoma Thessalonians.
Thessalonians, hata wakati wa mazishi ya kwamba tarubeta itapigwa na nini, wafu watafufuka. Hilo jambo liliandikiwa wa Thesalonike kwa sababu baadhi yao kulikuwa watu wameenda wamewafunza Yesu
Asharudi.
asharudi, nyinyi mmeachwa. Sasa ndio Paulo alikuwa akiwaandikia na anawaambia ya kwamba hatustahili kufuata mafunzo kama hayo. And what is the reason? The people of Berea huoni mambo kama hayo yakitendeka. Kwa sababu gani? Biblia inasema ya kwamba Waberea received the word of God, the word that Paul preached to them eagerly. Kwa hivyo ni vizuri kupokea.
Kwa hapa kuna kupokea na
Walipokea neno lile ambalo walihubiriwa, then wakaenda katika maandiko wakalichunguza kama vile alivyokuwa akifunza ni kweli.
Kama ni kweli.
Kwa hivyo swali lako ni hivi ya kwamba nitajuaje? Nami nikasema huwezi jua ikiwa isipokuwa uende katika maandiko na uchunguze hilo neno kama vile inavyofunzwa, hiyo ni ukweli.
Mpaka urejee maandiko.
Na kuna mambo mengi sana ambayo yanafunzwa katika madhabahu yetu katika kanisa ambayo sio ya kweli. Sisi sio watu ambao wameingia katika, na mimi nasema ni lazima mtu aende katika maandiko yeye mwenyewe achunguze hii mambo ambayo nimefunzwa from the pulpit, is it true?
Maandiko kwa kina. Is it true? Na kama ni kweli lazima mimi nihakikishe sawa ni kweli kutokana na maandiko.
Na ni lazima mtu aamini hivi mambo mawili, ya kwamba the word of God is inerrant, yani haina makosa yeyote, and it is infallible, yani haiwezi fanya makosa.
Haina makosa yote.
Unaona? So tuamini, tujue ya kwamba mtu yeyote mwingine yule, hata ikiwa ni apostle, awe bishop, awe pastor, awe ni Gachohi, anaweza kukosea. Unasikia? Anaweza kukosea. Each one of us. That's why the Bible says in Romans chapter 3, verse 23, all have sinned, and in Amplified Bible, and continually fall short of the glory of God.
Kumaanisha kama umefanya dhambi na unaishi
Na ni sisi wote.
kuna upungufu wa neema.
Upungufu wa neema ya Mungu ama ya utukufu wa Mungu. Kwa hivyo mchungaji yeyote yule, mhubiri yeyote yule, mtu yeyote yule anaweza kosea. That is the first thing. Neno la Mungu halijakosea, lakini yeye mwenyewe anaweza kosea.
Anaweza kosea.
Kwa hivyo inatubidi nini? Inatubidi sisi wenyewe tuingie katika neno la Mungu kuchunguza kama yale mambo ambayo tumefunzwa ni ya kweli. Na ndio sababu katika kanisa tunastahili kuwa wa kila wakati tuko na kitabu, tunaandika mahubiri vile inaandika, tunafuata mhubiri vile anavyofunza, alafu sisi wenyewe tunaenda tunachunguza maandiko.
Tunachunguza maandiko vilivyo.
Bila kuchunguza maandiko hutajua kama unadanganywa.
Now, kuna mtu amesema hapa, some of the people in the churches believe so much towards being preached to them without a second thought ya
No, that is why nimesema ya kwamba number one, we receive that word. It is important to receive that word.
kama watu wa Berea
Huwezi chunguza ikiwa hujaichunguza. The Bereans were more noble because number one, they received the word that God, Paul preached.
nikipreach.
Number two, they examined the scriptures to see whether what was taught was the truth. Na unajua ni nani anahubiri? Ni Apostle Paul.
Yeye mwenyewe ndo alikuwa anahubiri.
Ikiwa walikuwa wakichunguza
Kenye Paulo anafanya.
Naye Luka ambaye alikuwa mwandishi, unajua Luka ndiye ameandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Anaandika na yeye alikuwa tuseme ya kwamba walikuwa wanaenenda katika missionary journeys na Paulo. Na anaandika na anasema ya kwamba hao watu walikuwa na ungwana kuliko wale wengine. Kwa nini? Waliangalia wakasema ni vizuri wao wanapokea neno and then wanachunguza ile kitu ambayo imekosekana katika kanisa zetu mingi sana ni kuchunguza maandiko, yale maandiko ambayo tunafunzwa ama mafunzo yale ambayo tunafunzwa katika kanisa kama ni ya ukweli.
Yale tunasomewa,
Na mimi nataka kukuambia hususan katika makanisa ya kiroho, Pentecostal churches, charismatic movement, there is a lot of drama, a lot of drama that is going on.
going on.
Unajua sisi wa Pentecoste, I myself being one of them, ni wale watu ambao tuna confuse noise with being spiritual. The noisier you are, the more spiritual you are, which is not necessarily true. Unakuta ya kwamba tunaangalia dramatics with anointing. Mtu anaporukaruka pale mbele na kufanya hey, yeah, tunaona kama yeye ako na anointing. Huyo mtu akishashika mafikara zetu, baadaye anasema jambo lolote ambalo anasema, tunaona kana kwamba huyo mtu ni mtu wa ukweli. Ukichunguza, kwa sababu nimeona just a few clips, sio sana, sijataka kuconcentrate kwake, lakini I have seen a few clips
Uja, what's going on?
of Mackenzie. He is a charismatic man by all standards. Ni mtu ambaye anaongea na unasikia vile anavyoongea na unaweza fuata. Ukiwa na hiyo kind of hiyo ndio unafuata. Jambo lingine, watu wanafuata miujiza. Unajua Yesu Kristo wakati alipokuwa hapa ulimwengu alisema, and these signs shall follow them that believe.
Hizi
These signs shall follow them. Na akaongea juu ya miujiza. Lakini siku hizi tunakuta Wakristo ambao wanafuata miujiza, isiyo miujiza inawafuata, ni wao wanafuata miujiza.
ni Wakristo wanafuata miujiza
Siku ya leo nikisikia ya kwamba mtu fulani watu fulani walienda huko wakaponywa, unakuta mtu kama huyo watu wanamfuata sana, wanaenda huko.
kabisa. Hilo ni kweli.
Unakumbuka wakati ilisemekana kuna mzee pale Tanzania ambaye anapea watu dawa na watu ya kienyeji na wanapona.
Ya kienyeji na unapona
Unakuta ya kwamba magari ilikuwa imefuatana mlolongo, nasikia mlolongo mrefu sana.
mkubwa sana.
Watu huko hawakuwa mpaka sijui ni nini ilifanyika tena, wakaondoka huko. Wakisikia ya kwamba kuna miujiza pahali fulani, wanaendelea huko. Lakini ni vizuri, lakini miujiza ndio inastahili kutufuata. And I can tell you God is still working miracles up to now.
Sio sisi tufuate miujiza.
And he can work miracles, not just because of a man who has the gift of working of miracles, lakini anaweza fanya miujiza hata kwako wewe mwenyewe. We should believe in the New Testament ya kwamba in the priesthood of all believers, ya kwamba sisi ni makuhani sisi wote vile tumeitwa, na Biblia inaonyesha hivyo hizo wazi. Lakini ikiwa sasa tutakuwa tukifuata mtu fulani kwa sababu pengine ya neema ambayo ako nayo, ama tuseme kwa sababu ya mafunzo ambayo ako nayo, ama yale mambo ana claim, his claims.
Yeah, zenye mimi kama Kariuki ninafanya na ninaweza fanya ama natenda hii miujiza. Now hapo ndio nilikuwa nataka kuguuzia swali lingine nimeona why are we so brainwashed despite it being the end of the days? Ni siku za mwisho sawa, lakini we are so much brainwashed
I want to repeat. I want to repeat what I said earlier. Ya kwamba watu wangu huwa wanapotea kwa sababu ya kukosa maarifa.
kwa kukosa hekima,
My people perish because of lack of knowledge.
of knowledge.
Na hii knowledge, by the way, sio knowledge ya shule, sio knowledge ya how much.
Na si ya kitabu.
Ukiangalia wale watu ambao wamedanganyika na mafunzo ya uzushi, wengine wao ni wamesoma sana. They have several degrees.
Na ni kweli kuna hizo
The knowledge that we are talking about here is the revealed knowledge from the word of God. Yani watu Mungu amethibitisha na amewaonyesha, you know what we are saying in the word of God. Vile neno la Mungu liko.
Unless people learn to study the word of God on their own, systematic study. Na naongea juu ya systematic study, sio ile ya kufungua Biblia. Kuna mtu alikuwa akisema, mtu akasema ya kwamba nitafungua Biblia niwekelee kidole mahali ambapo ninawekelea kidole, hapo ndio hiyo neno Mungu ananipa.
Ndio nitasoma hapo.
Akafungua hivyo akawekelea kidole, akasoma, and Judas went and hanged himself. Akafunga kwa haraka, akaona kama anaingiliwa na mapepo, akafungua kwingine, akawekelea kidole, go and do likewise. Akafunga haraka, akafungua tena, akawekelea kidole, what you are about to do, do it quickly. Ukisoma Biblia kama picking a verse here, picking a verse there, picking a verse there, hutaelewa
Maana.
kwa nini hilo neno liliandikiwa nani, liliandikwa kwa nini, kwa miajili gani.
Kwa minajili gani?
Hutajua ya kwamba what was the, walikuwa wakiandikiwa wakiwa wapi. Like for example, let me give you a very simple example. Unajua ya kwamba Wakorintho, Paulo anawaandikia, anawaambia ya kwamba wanawake wakae kimya katika kanisa. Ikiwa mtu ako na swali aende akaulize mumewe kule nyumbani.
Nyumbani.
Watu wa understand the context behind that. In the Jewish culture, which was also a Middle East culture, which is there even in Islam, wanawake hawakai pamoja na wanaume.
Even today, yeah.
Okay? Na ukiangalia hata msikiti wanakaa mbali, wanaume ndio wanakaa karibu.
Mbali.
Saa ingine, na unajua hawakuwa na vyombo vile ambavyo tunatumia siku hizi.
Vya kupasha sauti.
Unajua wanaume walikuwa wanaketi, tuseme like now in the temple hapa, ndio wanakaa kule, wanakaa huko, and then the court of women, and then the court of the Gentiles and so on.
Wao ndo wanakaribia.
Wale ambao walikuwa wameingia katika Uyahudi. Sasa na wako na nini instruments, public address. Saa ingine yule ambaye anaongea anakosa, hana sauti.
Hana sauti.
Wanawake kule nyuma wanaanza kunong'onezana, amesema nini?
Hawasikii.
Unaona, amesema nini? Sasa inakuwa wanaulizana na kuna kelele mpaka wana interfere na hawa wengine hawasikii. Paulo anawaandikia wanawake, kaeni kimya,
Kaeni kimya, angalau neno liweze kusambaa.
mkae kimya. Ikiwa mtu yeyote hajaelewa aende akaulize mumewe ambaye ako hapa karibu, unasikia? Lakini sasa wengine wanachukua hiyo na kusema ya kwamba wanawake hawastahili kuhubiri Injili, hawastahili kuhubiri Injili, hatustahili kuwa na mwanamke pasta ama mchungaji.
Kanisani mnyamaze.
Unajua sasa tukienda, ndio sababu nikasema ya kwamba ni muhimu kuelewa the context in which the word was written. Usipoelewa the context utakuta ya kwamba mtu amekosea.
Wow, tuko na Mwalimu Gachohi asubuhi ya leo na tunazidi kuangazia masuala kadha wa kadha kuhusiana na masuala ambayo inaonekana hasa imeleta utatanishi katika kidini, na vile vile uko na swali yako zidi kuachilia pale katika nambari yetu ya arafa ni 0700899899 ama 0721899899, na vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook Mamlaka Television, Grace Njeri na Kariuki Ng'ang'a ni ndizo kurasa rasmi ambazo unaweza ukatuachilia jumbe zako na nitaweza kuzipata moja kwa moja. Now, kunazo dalili zingine za kuonyeshana kwamba mimi nimeingia kwenye cult, Mwalimu Gachohi?
Dalili zipo, dalili zipo. And I hope baadaye tutaangalia ni vipi, what are we going to do, what do we need to do, eh? Na dalili zingine ni ambazo sio mafunzo, ukiangalia katika mafunzo ambayo yako na uzushi, if at all you are examining the scriptures. Jambo lingine ni ya kwamba wale ambao wako katika hiyo cult wanakuanga kiongozi wa hiyo cult is elevated ama ameinuliwa kiwango cha Mungu. Unakuta watu hawaamini ya kwamba anaweza kosea, wamemuinua,
So, yani tuseme like amekuwa Mungu mwingine.
ameinuliwa juu zaidi, amekuwa karibu, neno lake ni neno la Mungu. Na wao wengine wao wana claim, kama for example yule ambaye tunaongea juu yake ana claim ya kwamba ninaongea na Mungu one on one, moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Kwa hivyo hao watu wameinuliwa, unakuta ya kwamba ni kama they are being worshipped. Personally here in Kenya I've seen women wakitoa nguo zao, koti anaweka chini ili kiongozi fulani apitie juu.
Apite juu.
Hapa Kenya tumeona ya kwamba hiyo sina uoga kusema hayo.
Isi
Tumeona ya kwamba mtu fulani wakati anapo semekana atapitia njia fulani, watu wanaanza kuosha barabara.
mahali fulani
Tumeona
na hapiti kwa miguu, anapita kwa gari.
na hapiti kwa miguu, anapita kwa gari, lakini wanaosha barabara. Unaona kuna vitu ambazo mtu anainuliwa mpaka kiwango ya kwamba yeye sio mtu wa kawaida tena. Na ukichunguza maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha James, ni Yakobo, James chapter 4, Biblia inasema ya kwamba Elijah was a man of like passions as we are.
Yakubu
Yani alikuwa mtu kama sisi.
kama sisi tu.
Elia nani, unajua Elia was the, I think regarded as the greatest prophet in Israel. Lakini hata katika ukuu wake, alikuwa mtu kama sisi, alikuwa anakasirika kama sisi, alikuwa na maono mpaka wakati mwingine akasema mimi ni peke yangu, ni mimi nimebaki.
Alikuwa mtu kama sisi tu.
Mungu akamwambia I have 7,000 ambayo who have not bowed to Baal. Unaona, yeye anakosea na Mungu akamkosoa. Kwa hivyo tuna jambo lingine ni watu, mtu anainuliwa. Jambo lingine unakuta ya kwamba there is isolation. Wanakutoa either psychologically or physically. Kwa sababu mtu anaweza ondolewa katika jamii yake. You are removed from your family, from your next of kin, either psychologically or physically.
Or physically.
Kama wale wa huko Shakahola tunasikia kwamba walikuwa wanatoka manyumbani mwao, mtu anaenda na watoto wake, anaenda mpaka huko.
Hizo ni physically and psychologically. But as far as Kisumu
Hiyo ni physical. Lakini kabla physical ifike, ashaondolewa psychologically.
asha kuondoa psychologically.
Yaani unaambiwa ya kwamba watu wenu, na unajua mtu atasoma Biblia kama vile nimesema laini moja ya kwamba inakwambia ya kwamba
Unaguza hapo inakwambia what you are going to do, do it faster.
Biblia inakwambia ya kwamba yule ambaye hatapenda mimi kuliko watu wao, kuliko baba na mama na ndugu zake, hastahili kunifuata, you know, that kind of thing. Na mtu anaondoka, wanaweza kuwa pamoja, wanaishi pamoja, lakini bado anakaa wale ni wale wenye dhambi nini. Lakini ukiangalia Yesu Kristo, maisha ya Yesu ambayo Yesu Kristo alituonyesha, yeye alikuwa anaenda anakula mpaka na makahaba, anakula na watu ambao wenye dhambi.
Kweli watenda dhambi.
Alikuwa mpaka people accused him that he's a friend of tax collectors and sinners.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo hakuna kwao wanakuondoa, hakuna kutangamana, wanakuondoa katika watu wenu.
Wewe ni mwenye dhambi, wewe humjui Mungu.
Wale wengine sio wewe. Wewe umejua Mungu.
Sasa mimi namjua Mungu, mimi sio mtenda dhambi.
Wale hawajui Mungu.
Ni watenda dhambi.
And then somebody can quote from the book of Revelation, come out of them my people. You know, come out of them. So hiyo laini nimesema moja moja.
Moja moja.
Kwa hivyo jambo lingine ni kuonyesha ya kwamba huwa ina hiyo ya kuondoa watu. Jambo la tatu lingine ni ya kwamba unakuta ya kwamba there is the gospel that they are preaching ina emphasize sana sana sana, most of them, about end times. End times, end times.
Siku za mwisho.
Karibu kila kitu end times.
Ni siku za mwisho.
Yesu anarudi, unafikiri ni kesho, lakini and Jesus can come right now as we are on this program.
Set.
Jesus can come, but alisema nini? Occupy till I come. Yani endeleeni na kazi zenu, na ndio sababu akasema wengine watakuwa wakitakutwa wakisiaga. Mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Wengine watakuwa katika shamba, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa.
Wengi ataachwa.
Biblia inatuonyesha ya kwamba tuendelee katika utakatifu, lakini tuendelee katika kazi zetu. Lakini wale ni nyakati za mwisho, wachana na mambo yote, shule haina maana, kwenda hospitali haina maana, ni siku za mwisho.
Ni siku za mwisho.
Unakuta wengine hata wanauza mali zao, na the question is this, wanauza mali zao wanampelekea huyo kiongozi. Kwa nini kiongozi anahitaji mali ya ulimwengu ikiwa inaisha?
Kuna zile tetesi za huyo mhubiri mmoja alisema yeye tu Mungu amemwambia asifunge aweze kueneza Injili.
In fact, I noticed wakati tunapoongea juu ya huyo mchungaji ya kwamba katika pahali ambapo anaonyeshwa akitoka kwa police station akiingia katika Land Cruiser ya askari, anainua mkono juu, mkono mmoja anasema asifiwe Yesu, lakini ile mkono mwingine ameshika chupa la maji.
Niliona hivyo, ameshika chupa ya maji.
Kweli kweli hukukosea.
Lakini ameambia watu msile msikunywe, lakini yeye anakula anakunywa. Hiyo yenyewe peke yake inakuonyesha ya kwamba kuna swali, na ni vizuri kujua ya kwamba kuna hayo mafunzo end times, kufunza mambo ya kama ya Mungu, wanamleta Mungu chini kiwango kama ya kwamba Mungu sio omnipresent, he is not omnipotent, sio ya kwamba mwenye nguvu zote, mwenye ujuzi wote, mwenye hekima, mwenye maarifa yote, lakini wanamleta kiwango unakuta ya kwamba Mungu amezushwa.
Inakuonyesha jambo. Ameshushwa
Dhehebu moja inasema as God was so is man, and as God is so shall man be. Nasikia hiyo ni funzo ambayo ni mbaya sana, ya kwamba Mungu alikuwa kama vile tulivyo, lakini akaendelea akikua sasa, na sisi tunaendelea tukikua, tutakuwa kama Mungu.
pia inaweza tumika na
You know, those are wrong doctrines. Unakuta ya kwamba Yesu Kristo, mafunzo ambayo watu wamenena juu ya Yesu Kristo, pia Yesu Kristo amezushwa
Ameshushwa kabisa na mwanadamu anapandishwa.
yeah, na mwanadamu anapandishwa. So all those things are signs to show that you are in a cult.
Wow, sasa hii haiwezi isha leo mwalimu. Sijui tutafute siku ingine ndo tuweze angalau kukamilisha baadhi ya mambo ambayo hatukuguzia. What should be done about this? How prepared are you? Unawezaje kuwa umejitayarisha kabisa kabisa, kama umeingia pale unawezaje fanya ukatoka? Na kwa hebu tuguze tu kidogo tu, mimi nimejua hili jambo bado halijatibuka na nimejua sasa like I'm brainwashed kwa dakika kidogo tu ama kwa dakika isiyopungua moja ama isiyozidi moja, nawezaje jitoa haraka haraka?
Kujitoa ni kama vile Yusufu alifanya wakati aliacha koti lake nyuma na akaishia. Usiende kuomba ruhusa ikiwa umejua ya kwamba uko hapo. Of course you need to pray about it. It's not an easy thing. Na mtu akiingia katika any one of those cults sio rahisi kutoka, by the way. Sio rahisi kwa sababu tumesema ya kwamba fikra zake, nia yake kwa imeshikwa na mateka. So it is very important to talk to somebody. Ongea na mtu either wa jamii ama mtu mwingine. Na ukiangalia wale zile ripoti tunapata, unakuta ya kwamba mtu mwingine, wengine walikuwa wakipiga simu nyumbani, wanasema nitakuja hivi karibuni, lakini kule ni kana kwamba walikuwa wamekatazwa. Kwa hivyo kujiondoa sio ngumu, lakini ile ambayo ni pengine niguzie kwa haraka sana ni ya kwamba sisi ambao tumejua haya mambo na pengine hatujaingia kwa hizo cults kama hizo, tunastahili kujua fanya nini.
Kwa hizo cults.
Jambo la kwanza, Biblia vile imesema katika kitabu cha Mathayo ya kwamba you shall know the truth and the truth shall set you free. We need to know the truth. We need to read the Bible. We need to meditate on the word of God.
Hilo sitaki umalizie saa hii kwa sababu naona utasoma moja moja na nataka angalau ikuwe kwa upana na kwa kina kidogo. Sijui nikutafutie siku ingine
Well, if our time is up, then that is okay.
very soon. If time is there. Ni siku tu tutapanga tukwambie mwalimu, nataka mahali tuliachia tukuje tuguzie, because nimeona inataka angalau iingie kwa kina, angalau mtu aweze kupata ufafanuzi kwa kina na ufafanuzi mzuri.
Okay.
Asante sana mwalimu, thank you so much.
Asante.
Waage kupitia ile kamera nambari 2.
Asante sana mtazamaji. Kile ambacho ningetaka kuhimiza kila mmoja wetu ni ya kwamba tuwe watu wa kulisoma neno la Mungu na kulifahamu, na tuombe Roho Mtakatifu aweze kutufanulia hilo neno. We be able to be able to understand. Na ukiwa wakati wowote yule kuna funzo ambalo limefunzwa na yeyote yule, iwe ni mimi iwe ni mtu mwingine, na unasikia ndani yako kuna kitu kanakuambia hiyo mimi sikubaliane nayo, usiwe mwepesi wa kukemea ukidhania hilo ni jambo la shetani. Huenda ikawa ni Mungu anakunenea with a still small voice. Kwa hivyo uende katika maandiko uchunguze yale mambo yanafanyika, na ili Mungu akusaidie. Jambo lingine ni ya kwamba wale ambao wako pale sio ya kwamba wao walikuwa wako ni wapumbavu kuliko sisi, la hasha. Kile ambacho kiko ni ya kwamba wewe ni hukufikiwa na jambo kama hilo. Kwa hivyo kile tunachostahili kulifanya ni kuwaombea.
Ya kwamba Mungu atawafunulia, atajifunulia kwao na ili waweze hata wao kutoka katika mafunzo kama yale.
Asante sana. Naitwa Mwalimu Michael Gachohi, ndio tumekuwa naye siku ya leo, lakini hiyo mada haijaisha, itabidi tumetafuta siku. Kuna mambo mingi sana hatujaguza leo tu, tumepiga pale kwa introduction, tumeguza tu kitu kidogo sana, na nataka tuweze kupata jambo hili kwa ufafanuzi wa kina. Asante sana kwa nyinyi ambao mmekuwa na sisi, lakini kabla niondoke, niko na vitabu vinne hapa. Niko na Empowered in Salvation by Stephen Muasia. Niko na Oil of a Family Deliverer. Na vile vile niko na kitabu kingine cha Denied Celebration and also Battles from Birth. Special offer for these four books, it goes by a cost of 1500 bob kwa hizi vitabu zote nne, lakini if you want a single copy, this inaenda na 300 bob. Hii ni Empowered in Salvation, Battles from Birth, Denied Celebration and Oil of a Family Deliverer. Ukitaka copy, single copy ni 300 bob and the rest at a cost of 500 bob. Thank you so much. Mimi tutapatana naye siku ya kesho katika jambo ambalo tutakuwa pia tukiangazia swala hili hili tu la mambo ya kidini, the right doctrine. Lakini as we go, things are good. Keep tuning in, keep tuned. This is Mamlaka TV, this is Mamlaka Breakfast. Hapo ndo tunatilia kikomo kwa siku ya leo. Niite Kariuki Ng'ang'a on behalf of all the production crew and my host Grace Njeri. Thank you so much. Thank you so much our producers. Thank you so much kwa watu wetu wa kamera and the Mamlaka TV management wakiongozwa na the Bishop elect Reverend Benson Ng'ang'a and Pastor na Reverend elect Patricia Benson. Thank you so much. See you tomorrow.